Ndugu waandishi wa habari, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT inalaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake Chadema, wakidai hawajafanyia kazi changamoto 9 walizoibua kwenye baraza hilo, ambazo ni kuboresha huduma za afya hususan wanawake na watoto, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, kupunguza gharama za maisha, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, kurejesha mchakato wa katiba, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni akina mama, kuwaondoa COVID-19 bungeni, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu na kurejea sheria kandamizi kwa wanawake na watoto, hasa sheria ya ndoa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho, kwa kuwa tarehe iliyofanyika baraza lao kitenge kilikuwa hakijatengenezwa, bali wanachama wa BAWACHA walinunua kitenge hicho ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwaalika na walihudhuria kwa wingi. Kitendo cha wanaBAWACHA wengi kununua kitenge hicho na kuhudhuria kongamano letu ni kuashiria walikubaliana na ukweli kwamba Rais Samia ametekeleza mengi na walioyaeleza kwenye Baraza Kuu la BAWACHA tarehe 8 mwezi wa 3 2023, na kwamba wasiishie kuchoma vitenge bali pia waeleze ukweli waliwezaje kufanya baraza hilo na wachome pia. Ndugu wanahabari, kwa kuwa moja ushauri wao kwa serikali siku ya baraza lao, serikali kuboresha huduma za afya hususan kwa wanawake na watoto, UWT inapenda kuwaarifu Watanzania hasa wanawake kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na mazuri katika taifa hili. Na kwa upande wa sekta ya afya, amewezesha ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya kutoka vituo 8549 mwaka 2021 hadi vituo 9693 mwaka 2024. Hii ni sawa na ongezeko la vituo 1144. Hatua yao ya kuchoma kitenge hicho ni upuuzi na utoto wa hali ya juu, ili hali wanaendelea kutumia vituo vya kutolea huduma za afya, mfano zahanati takriban 980 zilizojengwa ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vituo vya afya takriban 367, majengo ya kutolea huduma za dharura 83 kwenye halmashauri ya wilaya, majengo ambayo hayakuwepo tangu tumepata uhuru ngazi ya sasa yanatoa huduma za dharura kiasi yamechangia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Wanatumia majengo 28 ya huduma mahututi kwenye halmashauri ambazo hayakuwepo. Wanahudumiwa na vifaa tiba vya kisasa, mfano digital x-ray kuanzia ngazi ya kituo cha afya, CT scan ngazi ya mikoa, mambo ambayo hayakuwahi kufanyika. Ni mwanamke mwenzetu ameleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya ambayo yamewezesha kupunguza vifo vya wajawazito. Vimepungua kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai.